Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bwana, utazunguka utazunguka, lakini bwana, nyumbani ni nyumbani. Ndicho kitu ambacho tumekuwa tunazoea au ni maneno ambayo tumekuwa tunaambiwa sehemu yoyote. Sasa klabu ya Simba pamoja na Emmanuel Okwi ni kwamba mazungumzo yao ambayo yalianza siku chache zilizopita tayari yamemalizika. Mazungumzo yao haswa yalikuwa ni kwamba Simba kumrejesha kwa mara nyingine Emmanuel Arnold Okwi kwa msimu mwingine. Sasa tayari wamemalizana Simba pamoja na Emmanuel Okwi, na Emmanuel Okwi amekubali kusaini mkataba ndani ya Simba, na mkataba huo ambao anapewa Emmanuel Okwi ni wa miaka miwili. Nikwambie tu kwamba Emmanuel Okwi aliondoka Simba mwaka 2018 na kujiunga na klabu ya Alexander El Ittihad ya huko nchini Misri, na sasa hivi pia tayari amemaliza mkataba. Sasa baada ya kumaliza mkataba na El Ittihad, taarifa zilikuwa ni nyingi kwamba atarejea ndani ya Simba, lakini mambo kama vile yakawa yapo kimya. Lakini hii leo tayari mazungumzo ya pande zote mbili yamekamilika na amekubali kusaini. Lakini pia kipi amezungumza Emmanuel Okwi baada ya makubaliano yeye baina ya klabu yake pendwa zaidi ambayo huenda akawa anaipenda zaidi, klabu ya Simba, yeye pamoja baada ya kuweza kukubaliana pamoja na klabu kuhusu kurudi, Emmanuel Okwi kwa upande wake amesema kwamba anarudi ndani ya Tanzania, anarudi nyumbani, anarudi sehemu ambayo huwa anaifurahia siku zote kwenye karia yake ya soka. Anarudi Simba, lakini pia anawaahidi makubwa mashabiki wa Simba kwamba atakuwa bora zaidi ya vile ambavyo walimuona kipindi anakuja kwa mara ya kwanza. Kwa sasa ameahidi kwamba atafanya vizuri zaidi, kwani tayari amecheza kwenye ligi ambayo ni ngumu, licha ya kufunga mabao 4 ndani ya msimu mmoja, lakini bado anaamini anarejea ndani ya Tanzania ambapo atafanya vizuri zaidi kutokana na muunganiko mzuri ndani ya klabu ya Simba. Na amesema kwamba wachezaji waliopo Simba si wageni kwa upande wake, hivyo haitampa tabu kuweza kucheza vizuri. Emmanuel Okwi aliwahi cheza klabu ya Simba mwaka 2009, baadaye kajiunga na klabu ya Etoile du Sahel mwaka 2012 ya Tunisia, baadaye kajiunga na Yanga mwaka 2013, tukaona 2014 anarejea Simba, 2015 kacheza kule Denmark SønderjyskE, lakini pia 2016 akajiunga na klabu ya KCCI ya SC Villa, SC Villa ya nchini Uganda. Mwaka 2017 akarejea Simba, baadaye ndo akajiunga na klabu ya Al Ittihad. Lakini pia mwaka huu 2021 tayari anarejea ndani ya Simba baada ya makubaliano kwa pande zote mbili yapo shwari. Hivyo Emmanuel Okwi anarejea ndani ya Simba kwa msimu ujao. Kwa upande wako, jinsi ambavyo unaona Simba pamoja na Emmanuel Okwi, swala hili likisha kamilika moja kwa moja, unadhani Emmanuel Okwi atafanya mambo mazuri kama ambayo aliyafanya kwa misimu ambayo alikuwepo ndani ya Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.